Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Leo ni Jumatano, Mei 6 mwaka wa 2026. Hii ni Iyamba Letu TV. Karibu katika matangazo yetu. Naitwa Naganaga Thomas na tulionayo hii leo ni pamoja na Wazalendo na M23 wapigana siku mbili mfululizo katika vijiji tatu vya bonde la mto Ruzizi, Kivu Kusini, mashariki mwa DRC.
Na adui hatutamwachia hata pamoja, wala tumwachie wakati ajipange, labda ni kumshambulia tu.
Watu wawili wauliwa na kundi linalozaniwa kuwa la ADF huko Mambasa, Ituri.
ADF NALU imeweza kuwaua watu wawili ngambo ya Katere, ni ku limite ya province ya Ituri na Nord Kivu, plus ou moins 3 km ku nord ouest ya Beuma Nyama.
Na uko Butembo, vijana waombwa kuingia katika jeshi la akiba kusaidia taifa lao. Karibu, tuanzie uko Kabunambo. Mapambano mapya yaibuka kati ya Wazalendo na waasi wa M23 Jumatano hii Mei 6 bondeni mwa mto Ruzizi. Thompson Undibata Ngalwa William na ripoti kamili kutoka Birimba.
Mapigano yanaendeshwa kwenye umbali wa kilomita 26 na mji wa Uvira. Mtokoto uko zaidi katika vijiji vya Kigoro, Kiguruwe na Kabunambo, maeneo ya Sange, bondeni mwa mto Ruzizi, Kivu Kusini. Vita vilianza tangu jana Jumanne, Mei tarehe 5. Asubuhi ya leo Jumatano, vita vikawa vimeanzishwa mara nyingine tena na kuendelea. Ni silaha nzito nzito zinazofanya kazi. Ndege zisizo na rubani bado hazijaonekana. Hali bado ni tete, kila upande ukiwa imara. Wazalendo wanaonekana kusogelea ngome za M23 ila bado kubomoa ukuta. Huyu hapa ni mmoja wa wazalendo anasema.
Kwa majina ni Monisco, ni komanda brigade wa mouvement ya Ikake kwa General Jean Alube, ni kiongoza vikosi pale kwenye uwanja wa vita. Naambia wananchi kabisa wasiwe na shaka, wakaze tu moyo, kwa maana vita haikuanza leo, vita ilianza tangu kwa mababu zetu. Antuka wakaze tu roho, vita tutaidhibiti mzuri kabisa, na tukiwa pamoja na sambamba na Felix Tshisekedi Tshilombo kama president. Wananchi watulie tu, wakuwe na moyo kabisa wa ushujaa.
Baba huyu ni kutoka kundi la kamanda Jean Nalube anasema.
Kwa majina anaitwa Komanda Brigade Wangata Kulibende. Nawaambia wananchi wetu wa Kongo, mkaze roho na mchie roho fasi moya. Siye adui hata ingia hata siku moja sana turepuse. Tunajipanga sawasawa kwenye uwanja wa mapambano na tunaomba tu watu wakuwe kimya, wakuwe calme. Vraiment situation iko sawa, kuna problem.
Kwa nini mnapigana msifuate cessez-le-feu na mmeambiwa mfanye cessez-le-feu?
Ah, so unajua kama adui ni mjanja. Wakati banaleta bile byabo, adui yeko najipanga, iko na jirenforcer, analeta machars de combat, anakuya ula milima mbo, na sisi tukaona hapana, si hatuko kwa vile, na sisi tunaenda kujipanga, si wazalendo kwa ajili ya kupambana na adui. Hatutamwachia hata hapa moya, wala tumwachie wakati ajipange, labda ni kumshambulia tu.
Kwa mujibu wa raia, M23 imeanza tangu alfajiri saa 11 ya jana hadi leo kusukuma makombora kwenye ngome za wazalendo na jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. FARDC bado kuingilia kati, huku raia wa vijiji hivi vitatu muhimu kwa kuingia Uvira wakianza kukimbia. Constantin Kanan Werabe ni msemaji wa muungano wa kitaifa wa wazalendo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaoitwa CNVDP, Coalition Nationale des Volontaires pour la Défense de la Patrie Sentinelle de la Nation. Hii leo waomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ifanye mabadiliko ya viongozi wa kijeshi kwenye mashamba ya vita.
Ngomba rais wetu atusaidie. Kuna vichwa fulani fulani ambavyo amepatia madaraka ya uongozi wa vita, na hivyo vichwa tunamuomba aweze kuvibadilisha kwenye operation, kwenye renseignement na kwenye ravitaillement. Aweze kubadilisha vichwa fulani fulani ili tuweze tukafanye vita vizuri, kwa sababu vita ni moyen, vita ni akili, vita ni moyen, vita ni akili, na vita kesha kosekana ndani akili na moyen haiwezi kaendeke vizuri. Na hiyo ndio lengo kuu ambalo tumeweza kuambia wakuu viongozi, tumeweza kutolea kwa wakuu viongozi ili waweze kutusikia Na wakatusikia kweli, wataona mabadiliko ndani ya shamba la mapambano, na kama hawatusikie, tutarudilia hiyo kazi bure ya zamani. Tunajitoa, kisha adui anakuja anakamata mingine, anaviolewa mama zetu, anaiba mali yetu, anakamata udongo wetu. Kwa sababu gani? Inakuwa kama vile watu wamefunga masikio ya kutokusikia, wala wanajifanya kama vile hawajue ambacho kinapatikana ndani ya terrain. Kwa leo tumewapasha ambayo inapatikana ndani ya terrain, na tunaomba suluhisho mbili: kiongozi aweze kutusaidia, aweze kubadilisha watu ambao wanahusika na ravitaillement ya wazalendo ili kazi iendeke vizuri kwenye shamba la mapambano. Tunamwomba tena aweze kubadilisha watu ambao wanahusika na opération na renseignement kwa wazalendo kama vile kwa FARDC, na hiyo ni kazi ya FARDC ambayo inahusika sana mara mingi na FARDC kwa sababu ni hao ndio wanatuongoza ndani ya
Mutula Samadar Mwami Wembas ni mwanasiasa wa Wazalendo hakiwa shambani mwa vita hapa, anasema.
Ukimwona General Kamama, manake unaona staff ya coalition nationale mzima. Ukiona General Kia Ihai ambaye bana déployer kule, unamwona Observance de Goma ambaye iko pale, ukimwona porte parole Constantin, unamwona Kombe Kombe, unamwona Jean Alube, unamwona Gilles Mavazi, unamwona Medi ambaye ana déployer Fizi, unamwona Jezi iko Mwenga, unamwona Saddam iko kule Mwenga, yani wale wote unamwona doyen wetu General Kashumba. Yani vijana tunakuwa na moyo na raia wanakuwa na moyo. Tuko mu coalition ya 36 généraux ambao wanaongoza kwenye maligne de front ya province yote ambapo kuko shamba la mapambano, bwana journaliste.
Familia za wanajeshi pamoja na wananchi kwa woga wa mmoja wao wameanza kukimbilia huko Sange na wengine kwenda Uvira. Akili de Goma ni mzalendo, kamanda wa vita wa Jenerali Nyerere, hakiwa kwenye operesheni za kivita, anasema.
Biriba kimya iko na mpaka sasa Biriba iko ni Kigurwe mu groupement ya Kabunambo, ndio sehemu ambapo walikuja kutuvamia na kwenye sisi tulikuwa tunafunga maligne de front zetu, front line ya kwetu kwenye ilikuwa nashimamia kutokana na mipango ya Rais Tshisekedi na Umoja wa Mataifa, jinsi imetuambia kwamba tuheshimie mkataba na jinsi tumeheshimu mikataba, lakini wao hawakuheshimu. Mu kijiji cha Kigurwe ndio kwenye wamekuja kutuvamia na tumepigana kabisa kama vilivyo, na tukawarudisha tena sehemu ambapo walikuwa, na ndio kwenye tumeshimamia pale. Kiukweli nimependa kupatia raia wawe kabisa kimya na wajue kwamba usalama upo na waendelee kufanya ile mabiashara jinsi wanaendelea kuifanya, na mazingira yote najua kwamba iko kimya, na ninawarassurer kuwapatia 100% kutokana na kimya ambayo iko. RN5 yote barabara kimya iko na watu wako wanaendelea kupita kutoka Bukavu kuja Uvira, kutoka Uvira kwenda Bukavu.
Mpaka sasa tunavyozungumza, wazalendo na FARDC wanakaba kijiji kidogo cha Biriba na waasi wakirejea maeneo yao ya kawaida. Juhudi zetu za kutafuta upande wa AFC M23 kujua kwa nini wanapigana zimeambulia patupu. Thompson Unchibata Ngalo William, Iyamba Lyetu TV.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Manguredjipa, shirika la jipya la kiraia mchini DRC tawi lake la Manguredjipa laomba viongozi wa kijeshi kufunza nizamu kwa wanaotumia silaha. Abel Songo na ripoti kamili.
Shirika jipya la kiraia nchini DRC tawi lake la Manguredjipa laomba viongozi wa kijeshi kufunza nizamu kwa wanaotumia silaha. Hii ni baada ya askari jeshi mmoja wa taifa FARDC kumuua mke wake kwa kumpiga risasi usiku wa Jumatatu kuamkia hii Jumanne 5 Mei 2026. Tukio hilo liliripotiwa kwenye kijiji cha Robine kipatikanacho kwenye umbali wa kilomita 50 kusini magharibi mwa Manguredjipa, eneo la Babika, sekta la Bapere, wilayani Lubero. Kiongozi wa kijeshi kutoka eneo la Manguredjipa wathibitisha kisa hicho bila kutaka kutoa maelezo mengi. Shirika jipya la kiraia la Manguredjipa laomba viongozi wa kijeshi watolea nizamu kwa watumiaji wa silaha.
Mauaji ya wakazi yanayotekelezwa na watu wenye silaha yazidi kushuhudiwa wilayani Lubero. Hii ni baada ya wazalendo kuhusika na mauaji ya watu huko Manguredjipa na Kimbulu mwanzoni mwa wiki hii.
Na tukisalia hapo Manguredjipa, watu watatu wachimba madini wafariki katika mporomoko wa ardhi ulioripotiwa saa 4 ya leo Jumatano Mei 6, 2006 kwenye eneo la uchimbaji madini ya Mangazi kwenye umbali wa kilomita 3 magharibi mwa sekta Manguredjipa, mji mkuu wa sekta Bapere wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Taarifa zasema kwamba mchanga ulioporomoka na kuwafunika watu watatu wakiwa katika kazi za uchimba madini pa Mangazi. Jitihada za wengine kuwaokoa kwenye shimo hazikufaulu, kwani walikuwa wamefunikwa na kundi la mchanga. Wote watatu walifariki, wawili wakiwa ndugu kutoka familia moja. Kazi za kuondoa mili yao kwenye mchanga ziliendelea hadi saa za nyuma ya mchana, viongozi wa eneo hilo wakiwa bado kutamka lolote linalohusiana na kisa hicho. Wapiganaji wanaozaniwa kuwa ADF waua wakulima wawili katika shambulizi jipya Jumanne Mei 5 huko Katere wilayani Mambasa, wasema waratibu wa mashirika za kiraia. Abel Songo na ripoti kamili.
Wapiganaji hao walivamia kijiji hicho saa 10 asubuhi ya Jumanne Mei 5. Ni katika kijiji kinachopatikana mpakani mwa wilaya ya Mambasa huko Ituri na Beni, Kivu Kaskazini, alisema Kinos Katuo, mratibu wa mashirika ya kiraia mjini Oicha. Mashirika hayo ya kiraia yakitoa tahadhari kwa wakulima wa vijiji vya Nzakia, Msangwa, Manzumbu, Mabuo na Matekelambi na maeneo mengine kutokana na uwepo wa wapiganaji hao. Kinos Katuo alizungumza hayo Jumanne Mei 5, 2026.
ADF NALU imeweza kuwaua watu wawili ngambo ya Katere, ni ku limite ya province ya Ituri na Nord Kivu, plus ou moins 3 km ku nord-ouest ya Beu Manyama. Na hapo hapo asubuhi aliweza kujielekeza ngambo ya Nzakia, Musangwa, akapita ngambo ya Manzumbu na hapo aliweza kulunguza pikipiki. Kwa sasa adui ameweza kukamata direction ya Mabuo, Matekelambi. Hivi tunaita mwito kwa raia ambao wanapatikana ndani ya hizo maeneo, hata Maleki, Kukutama na ngambo ya mali ya jamii kuweza kujihadhari, kwani tena hewa imeweza kuwa mbaya na hatujua ambao mpango ambao ameweza kudéborder majeshi ambao wanakuwa kwenye maopérations huku ndani ili akuya déstabiliser ma grandes agglomérations. Hivi raia wote wakuwe makini na wale ambao wanakuwa kwenye mashamba ku nord-ouest ya Mamove waweze kujihadhari. Kwa sasa tunajitembeza na iko nafunga watu wengi kwenye barabarani hivi, na vyombo vya usalama, jeshi iweze kujimobiliser kwa kuweza kuarrêter tena hii hémorragie ili siweze tena kufika ndani ya maagglomérations kama Oicha, Mbau, Maleki, huku Kukutama, Mandumbi. Jeshi iweze kujimobiliser na kuungana pamoja na raia ili waweze kumsaka adui ambao anatatiza tena raia katika mchana huu wa leo.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Na uko Butembo, vijana kutoka mashirika ya kiraia na vuguvugu kutoka za vijana katika muji wa Butembo wahimizwa kuingia bila kusukumwa katika mradi wa jeshi la akiba unaoitwa RAD ili kupigania taifa lao. Mwandishi wetu mtukufu Mufazil Desire na ripoti zaidi.
Kavira Kakundika Fadhili, msemaji wa RAD, adai kuwa kuingia katika RAD bila kusukumwa yalenga kutolea wapiganaji wa zamani njia ya kutumikia chini ya bendera ya taifa lao.
Tumekia tu baita bajiunge na Réserve Armée de la Défense juu tupate amani ndani ya nchi yetu ya Kongo na zaidi sana ndani ya province yetu ya Nord Kivu. Kazi yenye tuko nayo zaidi, tunatumika sana mu amani na usalama, na ile amani tunatumika ndani ya kuformer Wale ba jeune volontaire benye biko na ile mwito ya kupigana juu ya inchi yetu. Ujumbe yenye niko nayo ni kuita Wakongomani wote benye biko na nia ya kupata amani ndani ya hii inchi, wakuye tuungane pamoya, wapite kumafunzo Nyaleke juu wakuwe en mesure ya kujidéfendre na kudéfendre pays.
Eric Masinda, mkuu kiongozi wa shirika PDDRCS wilayani Lubero, aonyesha umuhimu wa kutolea vitambulisho kwa wapiganaji wanaosalimisha silaha zao kabla ya kuingia katika RAD.
Bon, leo tumeikala na vijana wa jiji ya Butembo, ilikuwa juu ya problématique ya PDDRCS, RAD na synergie de wazalendo. Kulikuwa confusion entre PDDRCS na RAD. Alors, ilibidi tueleweshe jeunesse ya Butembo kama mwanzo ya RAD ni wapi na mwisho yake ni wapi, mwanzo wa PDDRCS ni wapi na mwisho wa PDDRCS ni wapi. Na leo tumekuwa sisi wote mmesikia mkubwa mwenye alitumiwa na synergie, le colonel Gingabo, amehakikishia nani jeunesse yote ya Butembo que hakuna siku groupe armé itatokaka mpori nasema inaenda ku RAD. Amehakikisha wakati vita itaisha wote watatoka kupori, y compris le M23 wakipita kwanza ku RAD. Sasa watafika wakipita kwanza ku PDDRCS. Wakati watapita ku PDDRCS watapata carte pour démobilisation. Sasa wanapata carte pour démobilisation, mwenyewe atajisikia huru aendelee na jeshi, njo ataenda ku RAD na ile carte pour démobilisation. Mwatasema nimechoka, nimeshtukia kufika kunyumba, atabakia ku PDDRCS na anaendelea kubénéficier kwa maprojets za PDDRCS. Na wakati watafikia ile kiwango, kuko yengine yenye PDDRCS ilisema watu wote wa RAD, wazalendo wamejua leo kama hakuna mwanachama wa kikundi yeyote mwenye alikuwa anakamatisha silaha bila kuruhusiwa mwenye ataingia kujeshi ya Kongo. Ile haiko. Président de la République amewafungulia kamulango, himulango hiwili ni PDDRCS na kuenda ku RAD. Juu ile confusion itoke ndani ya jeunesse, parce que jeunesse ilikuwa inasema RAD inasema twende kujeshi na wazalendo waende ku RAD, yani jeshi local. Na we PDDRCS unakuya unasema watu watoke kupori. Tumewaonesha kusema sisi kama PDDRCS hatuna shurutisho ya kuambia watu walete silaha zao ku PDDRCS. Hatuko jeshi, lakini PDDRCS inafanya yenye tunaita désarmement civil et volontaire. Ukasikia umechoka kutoka kupori, unakuya ku PDDRCS. Hautafungwa, hautafanyiziwa kibaya yeyote. Wewe utachagua kama unaenda ku RAD au utaenda wapi, utabakia.
RAD ni hatua ilianzishwa mashariki mwa DRC katika lengo la kurahisisha wapiganaji wenye kumiliki silaha kusalimisha silaha zao na kupata fursa ya kuingia kutumikia inji chini ya bendera. Vikao vya kuhimiza vijana vyatarajiwa kuendelea kwenye miji na vijiji ili kuinua uelewa wa vijana katika njia ya kuingia katika RAD chini ya uangalizi wa shirika PDDRCS. Butembo, Mtukufu Mufazili.
Shukrani Mtukufu Mufazili kwa ripoti hiyo murua. Na kufikia hapo sina la ziada. Mlikuwa nami Naganaga Thomas. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.